Kwa nini mashujaa wengi wanaanguka au watu ambao walikuwa wanaenda vizuri? When I say warriors, warriors is people who is determined to do something tangible. That is a person who is calling a warrior. If you can be determined to do something great, you're a warrior. Tukisema shujaa maana yake ni mtu ambaye ameshajitambua kwenye eneo lake and then anaamua kufanya kitu, labda ni biashara au ni huduma, chochote kile ambacho anaamua kufanya. Mbona huyu shujaa ameanguka? Imekuwaje rais kafa pale? Eti wanakwambia kwa amempa sumu amekufa. Rais inawezekanaje? Kumbe inawezekana alipewa juisi anayoipenda siku hiyo. Anakuja anakunywa mara moja tu pa, ndio anaambiwa umekunywa sumu. Wanaenda kuitibu hiyo sumu mpaka ndo anakufa hivyo, ni marehemu. Si kwamba hakuwa na ulinzi mzuri. Oh my God, can I remind you something? Siku moja Rais Mugabe alikuwa anatoka jukwaani kuhutubia. Wakati anashuka jukwaani akajiparua, yani kutoka zile ngazi unajua umetoka kwenye jukwaa, akajigonga namna hii. Unajua uzee tena jamani. Akajiparua namna hii, akaanguka mpaka chini. Ndio mabodyguard wakaja kumuinua. Unafikiri kwa nini walichelewa kumuokota? Walichelewa kumuokota kwa sababu waliwaiwa na ajali. Kwa nini watu wengi wanakuwa wanaenda vizuri lakini baadaye wanaanguka au wanafika mahali? Au umewahi kuona mtu tu alikuwa anaanza jambo baadaye anakata tamaa, anaishia njiani. Alikuwa anaenda vizuri kabisa. Au unashangaa mtu tulikuwa tunamtegemea kama mkombozi wa familia, alafu nashangaa mara pa amekufa. Nakumbuka mwaka elfu mbili na sijui ni elfu mbili na ngapi, kijana mmoja hivi wakati niko advance alikufa. Nikiwa form 5, yeye alikufa form 6. Kwenye ule msiba wakati wanamlilia walikuwa wanamlilia hivi. Wasogora mwe. Wasogora. Wetotinyi utime we diwani. Wasogora. They mean like this. Unajua kuna wazungu nimewachanganya. Wakimaanisha umeondoka, umeondoka. Tulitarajia utakuja kuwa diwani, uongoze kata. Umeenda, umekufa. That's how they were crying for that person. Unaona mtu alikuwa ni rais anafia madarakani. Unaona mtu alikuwa ni mama mzuri, au kwenye familia tunasema familia imepata taa, imepata mwanga. Lakini nashangaa baada ya muda pa, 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 anakuja na kufa. Au watu ambao nafikiri ndio likatokea lile neno unasema umeona vitu vyema havidumu. Watu wema hawadumu. Why? Ngoja nikupe sababu chache zitakusaidia. Kwa sababu sababu zilizowaua au kuwaangusha hawa ndizo zinazotutafuna na sisi mpaka leo. Why giant fall down? Why most people that we can trust and rely on, they fall? Kuna watu wengine hata ambao ni watumishi kwenye taifa, tulifikiri wana uwezo wa kuwa na kitu wakasema kwa ajili ya taifa, lakini tulipoona baadhi ya mambo tukasema I say shujaa ameanguka. Na watu wenye akili wanapoona shujaa ameanguka hawacheki, wanatafakari. Ukiona shujaa ameanguka usicheke, tafakari. Ukiona mtu ambaye alikuwa anashangiliwa, this is the mentality of the poor people. Watu wengi maskini, pumbavu na majinga kabisa, wanapenda sana kuona matajiri wanafilisika. Wanapenda sana kuona watu ambao they supposed to do their amazing thing, they fail in their life. Ukiona unafurahia maanguko ya watu, jua uko na tatizo mahali. Now listen. Nini sababu ya mashujaa wengi kuanguka? Sababu ya kwanza ni hali ngumu ya kihistoria inayofungamana na uonevu wa kihistoria. Ukiangalia maisha ya mtu kama Adolf Hitler, utagundua kwamba historia yake ina full kind of persecutions. Watu ambao wamefanya vitu vigumu vya kuumiza maisha ya watu, utagundua walikuwa na historia za kuumiza wengi, au waliumizwa sana kwenye maisha yao. Kwa wao walipokuja kupata nafasi, is like they get a time to give pain. Kuna mtu ambaye anasema bora hata nitoe kafara mtu, lakini niwe na ukwasi, niwe na mali, ili wale walioniendesha kwa mali zao nije niwalipize. So mtu huyu anaweza kainuka akawa na nguvu katika taifa, akawa na nguvu kiuchumi, akawa na nguvu kibiashara, lakini kama amefungamana na uchawi, amefungamana na giza, ataanguka tu. Kwa nini? Kwa sababu historia yake imemwonyesha utakapofanikiwa kuwa mtu mbaya. So kuna watu wengi ambao tunaona wanasimama lakini wanafanikiwa katikati ya wivu.
Wanafanikiwa katikati ya visasi. Kwa kile kisasi kitakapoanza kudhihirika ndani yake, ndo anguko lake linaanzia hapo. So kuna watu ambao wana historia ngumu, wengine za kubakwa. Anasema mimi nikipata mali nitakuwa mbakaji wa kutisha. Haya mambo wewe unaweza usiyaelewe kwa sababu hujawahi kufanyiwa unyama. Kuna watu ambao wameamua kuwa wanyama kwenye maisha yao kwa sababu walifanyiwa unyama. Ni sana mtu ambaye mtu mmoja aliwahi kupata ukimwi, alikuja kunifuata one time akaniambia, mchungaji, nimepata ukimwi mwaka fulani, lakini nilipopata nikasema nitaambukiza kwa kadri ninavyoweza. Yaani nikiwa tu hai nitaambukiza na watajua nimeambukiza, na nikiambukiza nitamwambia mtu nimemwambukiza. Nikamwambia okay sister, pole, umeamua kutubu sasa, hebu tubu yote. Umeambukiza wangapi mpaka leo? Anasema siwezi hesabu mchungaji, lakini wakiwa wachache labda 60 na. Anasema I was determined. Na hapo anapoongea ana pesa ya kununua vijana. Ndio maana kijana anaweza kusema nimepata mshangazi, hajajua amepata mshangaziko. Anasema I am determined. Anasema kabisa, anafanya makusudi, ananunua kununua, anafanya kile anachokiweza. Sasa mnashangaa dada ambaye mlikuwa mnamuona ni wa maana, mara ghafla kafa. Kumbe ni hasira ya Mungu imewaka juu yake, juu ya alichokiwa anakifanya kwa siri, kwa siri. Hawa watu wanafanikiwa lakini wana historia nyuma. Na ndio maana kama kuna historia fulani ambayo kila ukiikumbuka unalia, usijione kama wewe ni mama huruma au kaka huruma. Hiyo historia ni mbaya, ina uwezo wa kukuletea madhara utakapofanikiwa ukataka kulipa. Hata kama utawaambia watu nalipa, lakini utakuwa unalipa kwa matendo. Mungu akusaidie sana. Nasema Mungu akusaidie sana. That is the reason why you see many people fall. Watu wanalipa visasi, anafanikiwa anasema aya aya aya, mimi niko hai, watanijua. Hii ndio unaona mtu anafanikiwa alafu anaanza kuwaita watu mbwa. I see umeona watu wanafanikiwa alafu anatukana watu mbwa tu. Anatukana matusi. Hey, sijui nini. Hey, they call people wherever the names they want. Why? Kwa sababu wakati wanafanikiwa walijiapiza kwamba mimi nikifanikiwa maskini watanikoma. So hakikisha unaishinda ile hali ya ndani. Never go with something. Usiende na kitu ambacho unajua hii kitu nikija kufanikiwa nitatumia kama fimbo kuwaumiza wengine. Mungu wa mbinguni hata kubariki, ila shetani lazima atakubariki. Hii kitu watu hawaelewi. God will never bless you with that mentality, but devil will do. Kwa sababu anataka kuendelea kueneza sumu yake mbaya duniani. Lakini kama Bwana aishivyo, akuepushe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuepushe. Nasema Mungu akuepushe. Nasema Mungu akuepushe. Hali ya visasi Mungu akuepushe. Hali ya wivu Mungu akuepushe. Hali ya malipizi Mungu akuepushe. Usiwe mtu wa malipizi kwa jina la Yesu. Usiwe mtu wa malipizi kwa jina la Yesu. Kwa nini watu wenye nguvu wanaanguka? Wanakufa, wanakatika? Ni ukosefu wa maarifa sahihi juu ya vita zao. Kwenye mabano andika timing. Wakati ninaoneshwa hayo maono yote manne yalikuwa yanahusu siasa ya taifa, afu nikasikia tell the country it is a time to fight. Ni wakati wa vita. Watu wengi wanashindwa kwenye vita zao na maisha yao kwa sababu hawajui au hawana maarifa sahihi ya hicho unachokifanya. Kwa mfano, ukifungua biashara leo mahali fulani, lazima ujue kwamba wewe hujaenda kutafuta wapinzani, ila kuna mtu ambaye ghafla umefanyika mpinzani wake. Mtu mmoja alifungua duka Kariakoo, I think was last year. Alipofungua duka akaniambia, mchungaji, naomba uje kuombea duka langu. Mwaka jana was January. Nikamwambia sitakuja kuombea duka lako, lakini nitakutamkia maneno ya baraka ili ukafanye biashara yako. Kwa mimi nikamwombea, was like night. Kwa sababu alikuwa anataka niende kama kesho yake, kwa usiku nikaamua kumwombea. Asubuhi akawahi sana na nikamwambia nenda kawahi sana ofisini kwako. Kwa akawahi sana kama saa 11, alikuwa ni mtu mtii sana. Akawahi karibia saa 11 kuelekea saa 12. Akakuta mtu yuko anamwaga kama mikojo kwenye frame yake. Anasema niliponusa ilikuwa ni harufu ya mikojo, anamwaga dukani kwake kwenye mlango wake. Yaani anatazamana hapa, alafu ng'ambo hii anamwaga mikojo. Something ni kama mikojo, yani rangi yake ni mikojo, harufu yake ni kama mikojo, lakini na mix ya vitu fulani. Anamwaga, anamwaga, anamwaga. Anasema alipofika pale alipigwa na butwa. Kwa sababu cannot trust what is happening. Watu wengine wamefunga maduka. Mnafahamu mnaofanya biashara Kariakoo saa 11 watu wengi wanakuwa hawajafungua, si ndivyo? Ndio yuko busy anamwaga, wanatazamana namna hii. Wewe wakati unaenda kufanya jambo hutangazi vita na mtu, lakini kuna mtu kwamba unaenda kutia mguu wako pale, yeye anakuhesabu kama adui yake.
Na ndio maana kuna watu ambao the moment kwamba tu umesema ninaamua kumtumikia Mungu, kwa sababu wewe ulikuwa ni chanzo chao cha mapato, walikuwa wanatumia nyota yako, walikuwa wanatumia maisha yako, walikuwa wanatumia kitu chochote kwenye, tayari umesha declare enmity. Wataanza kukupiga vita. Mtu mwingine wewe unaweza tu kawa na mimba ni ya kwako, umepewa na mume wako, lakini mara ghafla anaanza kupiga vita haribu hiyo mimba. Au natangaza uchumba ni wa kwako, lakini anaanza kupiga vita ule uchumba au hiyo ndoa isifanyike. Ukilichukulia kwa la kibinadamu utakuwa unakosea, kwa sababu kuna aina ya maadui ambao wanazalishwa kwa kila hatua unayopiga. Na ndio maana hakuna maombi ya kuondoa maadui, ila kuna maombi ya kuwashinda maadui, kwa sababu maadui watazidi kuongezeka ila mradi tuko hai. Mwingi, do you know, I remember one time, God forgive me, niliwahi kukaa mahali fulani kwenye bajaji, alafu nikaona mtu fulani namna ambavyo ni mchafu na hajajijali na ni mtu anayejitambua. Nikaona hii oxygen tunapumua watu wa ovyo ovyo sana. Just think, mimi ambaye wakati huo nilikuwa nimeokoka na niliona kama oxygen tunatumia watu wa ovyo ovyo na kushare ovyo. Fikiria mtu ambaye unamzidi mafanikio kwenye maisha, unamzidi hatua na anakuona unanyanyuka, alafu asiwe na roho wa Mungu ndani yake. Unafikiri atafanyaje moyoni? Na ndio maana ukigundua kinachokwambia unapunguza kwa kiroporopo cha mambo yako. Unakuwa unafanikiwa kisailensa silensa, unaacha mafanikio na hatua ambazo Mungu anakupa zinapiga kelele, zinapaka matai. Maana mafanikio yakianza kutokeleza, huna haja hata kuyasemea. Unaweza tu kusimama ukasema Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnaniona watu wa Mungu, ushuhuda wangu umeishia hapo. Ukiona haujafikia hapo bado tuliza mdomo kidogo. Mnanisikia ninachowaambia? Ushuhuda na kawaida ya kusema mwenyewe. Haya, kwa mfano mimi nikafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnayeniona hapa sasa ndio naitwa Apostle Fadhili, ndio kiongozi wa meda. Ni sign ya kwamba ni mtu asiyejitambua. Lakini kifika namna ambavyo mnalazimika kuniheshimu inatambulisha mimi ni nani nimeingia. So baraka ya Mungu ikiwa dhahiri kwenye maisha yako, huna haja ya kuisema, huna haja ya kusema. Listen, if you see anyone anajibrag niko na pesa, jua ni maskini kapata pesa. Matajiri hawasemi hela zao. Anaweza kuwa na 1 billion na katulia tuli kama na 10,000.
Amen.
One sign of the people that are big, they don't like to brag things out.
Amen.
Akija na gari mpya simtajua kanunua, kwani shida iko wapi? Si mpaka aseme.